Muasisi na mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIZ, aliwaongoza waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na wananchi mbalimbali katika tamasha la kuadhimisha mazazi matukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lililofanyika Palm Hall lililopo Mombasa kwa mchina mwisho Zanzibar. Sherehe hizo za kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo hufanyika kila mwaka hapa Zanzibar ni miongoni mwa kawaida na mila ya Waislamu wa Zanzibar na ni mahrajani ya pili ya jumuiya hiyo tangu kuanzishwa.
Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad.
وسلم عليه محمد
Allahumma salli wa sallim alayhi. Wapenzi wangu, qala nabii sallallahu alayhi wasallam, amesema mtukufu wa daraja, rehma na amani ziwe juu yake, akthiru min as-salati alayya fi kulli yaumi jum'atin, kithirisheni sana kuniswalia mimi kila siku ya Ijumaa. Fa inna salata ummati tu'radu alayya fi kulli yaumi jumaa, kwani hakika sala za ummati wangu napandishiwa moja kwa moja pasi na kizuizi kila siku ya Ijumaa. Ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku za kawaida, sala ile anachukua malaika kumfikishia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini siku ya Ijumaa anapokea mwenyewe Bwana.
Sallallahu alayhi wasallam.
Inshallah yuko mbele yetu, anatuona na anazisikia hizi swala, anazipokea.
Ukhti Sada aliungana na Waislamu na wananchi hao wakiwemo viongozi mbalimbali wa dini na serikali pamoja na wananchi, ambapo pia Ukhti Amina Salum Khalfani naye alihudhuria maulidi hayo akiwa pamoja na viongozi wengine wanawake. Ukhti Sada Mohamed Nasor alitumia fursa hiyo kuwakaribisha wananchi wote pamoja na viongozi mbalimbali wakiwemo wanajumuiya katika sherehe hizo za maulid. Katika sherehe hizo Waislamu walisisitizwa swala zima la amani, umoja na mshikamano miongoni mwao na kutakiwa kufuata nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili wapate kuongoka hapa duniani na kesho akhera.
Ndugu zangu wa Kiislamu, tunatakiwa tukithirishe sana hizi sala. Kwa hivyo tunapofanya hafalati kama hizi, lengo ni kukithirisha sala ili tuzipate rehma na Allah subhanahu wa ta'ala atuingize katika vipenzi vyake, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, aqrabakum minni yawm alqiyama aktharukum ala sala, atakayekuwa karibu yangu zaidi siku ya kiyama ni yule. Ndugu zangu, mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mapenzi makubwa mno ambayo ukiyafanya hasa inavyotakiwa basi umefuzu. Wasalatu ala nabii taqumu maqama al-ihsan, swala za Mtume zinasimama nafasi ya ihsani. Wasadaqa, na sadaqa, wazaka, na zaka, liman lam yakun indahu sadaqa, kwa yule ambaye hana sadaqa, min alfuqarai walmasakin, kwa mafukara na maskini. Walbakhil, na yule bakhili, man dhukirtu indahu nabii sallallahu alayhi wasallam walam yusalli alayhi, bakhili ni yule ambaye anatajwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na yeye akawa hamsahihi. Waraghima anfuhu wa shaqiyi, huyo imegaragara mchanga pua yake, manake amedhalilika, na huyo ni mtu muovu. Waalam, natabueni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, anna duaa mahjubun, hata ile dua ukiomba inazuiliwa, hata yakunu awwalahu thana, mpaka mwanzo wake iwe anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla, wassalata ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na asaliwe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faj'ali salata ala nabii sallallahu alaihi wasallam fi awwali dua, basi ijalie sala Mtume hii katika dua zako unazoomba iwe ni baada ya kumsifu Allah, ulete sala hizi iwe ni mwanzo wa dua yako, na vile vile wa fi wasatina, katikati ya dua, wa fi akhirihi, na mwisho wa dua yako.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ukifanya hivyo, yasaadu dua ila almalakuti al'a, itapanda dua yako katika ufalme wa juu kabisa, ila hadrati dhati aliyya alqudsiyya, katika hadhara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Akitoa sira na historia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ukhti Amina Salum aliwataka Waislamu kuwa kitu kimoja, huku akiwasisitiza umuhimu wa kusaidiana na kuhurumiana kwa lengo la kupata rehma za Allah.
Tuwe wakarimu katika malezi, tuwe wapole, tuwahurumie wale ambao tunawalea na tuwatakie kheri na tuwapende. Tumefahamiana wanawake?
Aidha, alieleza kuwa ni jukumu la Waislamu kusherehekea siku hiyo adhimu pamoja na kufuata mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuja nayo.
Ambalo mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amelianza yeye mwenyewe na akaamrisha malaika wake na akatuamrisha waumini sote, haithu qala, pale aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Sherehe hizo za Maulidi ambazo husherekewa duniani kote zilianza kufunguliwa na Qur'ani tukufu iliyosomwa na Ukhti Fatima Hija Haji, ambapo tafsiri yake ilitolewa na Ukhti Raifa Abdullah Khamisi. Kaswida zilizosomwa na maukhti mbalimbali kutoka Unguja ikiwemo Almadrasatu Hayati Saadati Adraini, ambapo nao walikuwa kivutio kikubwa katika sherehe hizo adhimu.
Allahumma salli ala al-Mustafa nabiyina Muhammad alayhi salam.
Katika sherehe hizo za Maulidi ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Almadrasatu Hayat Saadat Ad-Darain iliyopo Unguja walisoma dua pamoja na kaswida ya Rabbi salli ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faslu ya pili ilisomwa na Hajat Fatma Dedes na faslu ya nne ilisomwa na Ukhti Khadija Khatibu Haji.
Ibn Qusay wasfuhu
مجمع
سمي بقصي
صلى الله على
Maulidi hayo yalimalizika kwa kasida lau kipo kitu ghali duniani ni Rasulu kutoka kwa Mahrajani Group, yani wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hatimaye kufungwa kwa dua ya Barzanji iliyosomwa na Hajat Abla Sultan.